Huu mwaka umekuja kuwa mwaka mkubwa sana kwa msanii Baba Levo, au sio bana? Baada ya kufanya mambo makubwa sana kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu hapa, na jina lake limekuwa kubwa sana na pia limekuwa likiandikwa kwenye vyombo vya habari vingi sana nje na ndani ya Tanzania kutokana na skendo zake, umahiri wake wa kuongea pamoja na kuweza kumsemea msanii mkubwa barani Afrika Diamond Platnumz, au sio bana? Sasa Baba Levo mwaka huu, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, amekuwa msanii ambaye akauki kwenye vyombo vya habari, lakini pia akauki midomoni mwa watu, pamoja na kwamba anafanya hit song nyingi, mangoma back to back, lakini pia jinsi ambavyo yeye anaweza kucheza na maneno kama ambavyo huwa anafanya, au sio bana? Sasa Baba Levo leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare na sisi kwamba kupitia akaunti yake ya Instagram pale kwenye Insta story Baba Levo ameandika "Verified it's free, don't pay anybody", alafu akaweka emoji za kucheka. Hii anamaanisha kwamba kuwa verified ni bure, usimlipe mtu yeyote, yani kwa maana ya kwamba usitoe hela yako kwa ajili ya kutaka kuwa verified kwenye akaunti yako ya Instagram, kwa sababu hiki kitu ni kitu cha bure na ni huduma ambayo imewekwa na Instagram wenyewe kwa ajili ya watu wao fulani fulani ambao wakiwa wana umaarufu uliopitiliza, basi ili kwa recognize kwamba huyu ni public figure, basi huwa wanaweka hizo verified. Yani verified maanake ni kwamba unapata ile tick ya blue unaikiwa kwenye Instagram account yako, kile kitiki cha blue. Kwa hiyo account yoyote ya Instagram yenye kitiki cha blue, hiyo account iko verified, yani imepitishwa na Instagram wenyewe kwamba hii ni official account ya mtu ambaye ni maarufu, au sio bana? Sasa Baba Levo ametusanua kwamba hii kitu ni kitu cha bure, yani hutaki kulipia, yani ndio uwe verified. Lakini kama unavyofahamu pia sheria ya mtu kuwa verified ni kwamba lazima uwe umeandikwa kwenye majarida mbalimbali na pia uwe public figure, yani watu wawe wanakufahamu, sio mtu ambaye una upo upo tu. Lakini wanaamini kwamba sio followers ndio watakufanya uwe verified, lakini kupitia umaarufu wako lazima tu utakuwa na followers wengi. Huwezi kuwa potential au public figure kwenye jamii ukawa na followers 20. Kwa hiyo followers hawakufanyi wewe kuwa verified, lakini umaarufu wako ndio utakaokufanya kuwa verified, kwa sababu ukiwa maarufu utakuwa na followers wengi, lakini pia utakuwa umeandikwa kwenye majarida mbalimbali kwamba Instagram wakikusearch wewe kwenye search engine mbalimbali kama Google au wakikusearch kwenye mtandao mingine kama Yahoo na mingine ambayo inafahamika hapa duniani, jina lako wakutana nalo kule kwamba ushaandikwa vyombo mbalimbali vya habari, yani wewe umeandikwa jina lako kule na taarifa zako mbalimbali zinapatikana kwenye mitandao, au sio bana? Kwa hiyo kitu sio kitu cha kulipia na mtu yeyote anaweza kuwa verified once amekidhi vigezo vya kuwa verified na Instagram wenyewe, au sio bana? This is Bizo Mission. Yo, I'm out.